So we do 10 factorial for the good time we have been here in Kisiwa. So far so good. Tumshukuru Mungu for what he's doing.
Kwa majina naitwa Wamang'oli W. William. I'm the student president, Kisiwa Technical Training Institute. Na hopefully within before miezi labda mbili iishe, tutakuwa tumepandishwa, tutakuwa tumekuwa National Polytechnic, and we are looking forward to it. Leo hii tumekuwa na orientation ya the new students, na we thank God, so far as we are speaking, our admission imefika wanafunzi 1500. Our target this year ni kwamba tutafika wanafunzi 2000. Kitu the new students, kitu ningependa kuwaomba, mumejoin the best college ever in this country, na Kisiwa is known to be the best place kwa sports, academic wise, and in every department, in every co-curriculum activity we do participate. As we are speaking, our handball team participates in the national league, na as we are speaking, hao ndo number one kwa hiyo table, na tunashukuru Mungu. Thank you for choosing to be part of Kisiwa family, and we welcome you. Nyumba zetu za hapa Kisiwa hatuna hostel za shule ndani, but we work so closely na landlords wa pale nje or the community to provide at least a good environment, nyumba zenye ni mzuri, nyumba ambazo ziko na maji, security na pale nje pia we have the police station around, na tunashukuru Mungu we are doing good work with them. We correlate wakati pale kuna shida tunakuja pamoja, tunasaidiana hapa na pale. We ensure kwamba security ya wanafunzi matters a lot hapa Kisiwa, na tunaangalia kwamba security yao iko safeguarded. Hiyo ni kitu ya kwanza. Then kando na hiyo, all our landlords tunajaribu at least we want to live well with the community. Na heading forward, kwa sababu we are going to have election on 11th of February, my urge or my blade is this: those ones vying, let's maintain peace, let's maintain decorum. Tusilete vurugu ama tusifanye shule yetu iangamie ama tusishushe shule kwa sababu ya siasa. Na kitu ningependa hata kuomba pia local leaders wale wa nje, while you support our young ones while they are vying for these positions, don't bring too much force kwa shule tufike mahali penye tunakosea shule ama tunafanya shule yetu inafanyaje, inagawanyika, ama kwa njia moja au nyingine tulete vurugu ile italeta madhara kwa shule yetu, kwa performance ya shule yetu. Thank you. And besides that, kwa sababu we are going to be the National Polytechnic, we are urging the politicians, or rather our leaders, they support the institute, they support this college. Ikienda kupandisha ku National Polytechnic, tunahitaji more lands, tunahitaji more infrastructure to be put in place for us to be kuwa ile stable National Polytechnic. Hatutaki tu kuitwa National Polytechnic na ukikuja ndani yenyewe hauwezi ona National Polytechnic. So far ukikuja hapa unaweza tamani kila kitu iko ndani, unaweza tamani, but we want us to go to another level. Thank you.
Angela Boniface Wanzala. I'm glad to be in this school because we are enrolled to pursue our course. I'm doing automotive engineering. I'm glad to be in this school because I'm seeing good value is come from this school. We are glad because this school is getting improving, because the few months ago or few months coming, it will be a national school. We thank God because God has empowered us, and let us God help us to empower more.
Nimeingia kwa hii shule kuperform juu nasikianga Kisiwa is the most higher school. Sasa nimeingia hapa, I'm doing hairdressing and beauty therapy. Kwa wasichana wenye wameingia, nataka kuwaambia hii shule iko sawa. Tia bidii, you will perform well.
Kwa majina naitwa Elvis Wamalwa Simiyu, the student of Kisiwa Technical Training Institute. Ya kwanza sana nashukuru principal wetu kwa kazi mzuri ambaye anafanya kwa saa hii, na pia nashukuru the county government ya Bungoma kwa kusimama na sisi through the infrastructure, na pia wanafunzi ambao wako na nidhamu hapa ndani. Mimi mwenyewe nafanya, niko Health Science Department, Community Health, na pia inatusaidia sana. Tumepata nafasi mingi sana na tuko ready kufanya kazi na wengine wote ambao watajitokeza. Alafu jambo la pili na la tatu, tunaomba ya kwamba as tunaenda kupromotiwa kuwa National Polytechnic, pia tunaomba tukue tunaimproviwa. Kitu ya kwanza, tukiwa na wanafunzi wengi, waambie watu wa jirani hapa nyumba zikuwe kwa wingi, ndo kupunguza hiyo Shida ambazo zinatendeka hapa ndani. Alafu jambo lingine nilikuwa nataka kuomba watu ambao pia wanasikiza hao the Bungoma County, wale wanasiasa, najua Januari for the next week tutakuwa hapa kama wanasiasa na tutakuwa tunatafuta kura kwa viti mbalimbali, na tunaomba ya kwamba hatutaki vurugu, tunataka amani, na hivyo pia itatusaidia wengi wetu pia kuenda juu.
Jina anajulikana kama Dedan Werunga, the aspirant vying for president in incoming election of 2025 to 2026. And tumejisikia sana kwa wakati umekuja hapa na sisi tumejisikia na our school of the institution of the Kisiwa TTI for the orientation yenye tumekuwa nayo for the new students, and we still to invite others so that they may join us to mold the institution so that we increase the number. And we are heading for the election, as we urge from other leaders, we need their support for the influence. Whatever that will be stand on us for their security purpose, we need them. And any coordination that we will be going to do, we know that they are going to dwell in us so that we may at least ambitious of the Kisiwa TTI, it comes to be seen a dream of the everyone and make the Kisiwa to be greedy enough